Siku nyingine tena ya Ijumaa ambayo nakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Hadithi Club, na siku ya leo utakuwa nami Amani Suleiman, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Auntie Teddy, anti wa watoto, akitusimulia hadithi nzuri ya siku ya leo. Karibuni tuanze kujiunga naye kwa pamoja, twende tukasikilize pamoja na kuona hadithi kutoka kwake Auntie Teddy.
Mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.
Hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Shikamoo shangazi Teddy. Marahaba, mambo? Poa. Habari za masomo? Nzuri. Karibuni watoto wazuri wa majumbani, unganeni nasi katika kipindi hiki mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi. Hadithi njoo utuelimishe na utuburudishe. Hapo zamani za kale katika kijiji kimoja palikuwa kuna mama mmoja ambaye alikuwa anaishi na mtoto wake aliyekuwa anaitwa Shivania. Shivania ni mtoto aliyekuwa anapenda sana kucheza na kuimba muda wote. Ninyi mnapenda nini watoto wazuri? Eh? Mnapenda nini? Kusoma. Mnapenda kusoma eh? Kwa hiyo basi mko tofauti na Shivania. Yaani Shivania yeye kuimba, yaani akiagizwa jambo lolote pale atakaa, ataimba, atacheza. Yaani akiambiwa labda kwenda kutafuta ama kununua kitu fulani, akifika kule yani yeye ni kucheza, yani anaweza akajisahau kabisa hata kile kitu alichokuwa ameagizwa. Siku moja wakati wa likizo walikuwa wamekusanyika na mabinti wenzao wakiwa, yani mara nyingi walikuwa wanaenda kuwasaidia mama zao kutafuta kuni porini kwa ajili ya matumizi ya hapo nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo wakati wa likizo ile wakakusanyika mabinti wengi kwa ajili ya kukata kuni kule porini. Akiwa kule aliona kipepeo, yaani wale vipepeo ambao wanaruka kwenye majani wanatua huku na pale. Sasa alivyowaona wale vipepeo aliwapenda sana, hivyo akaamua kufanya nini? Kuwafuatilia. Na wale vipepeo kadri alivyokuwa anawafuatilia alikuwa hawezi kuwakamata, yaani akimfikia hivi kipepeo anaruka kwenye mti mwingine. Yaani wale kadri wanavyoruka na yeye anatamani kwenda kuwakamata hivi. Yaani walikuwa wanavutia sana kwa rangi. Yaani kwa hiyo wakawa wamemvutia sana, anatamani awakamate ili ampeleke nyumbani au anacheza naye. Alizunguka sana kuwafuatilia wale vipepeo mpaka muda wa masaa 2. Yaani hata akawa amesahau kile ambacho wenzake walikuwa wanaenda kufanya. Wenzake kila ukigeuka hivi walikuwa hawezi kumuona. Na kule porini ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo kwenda tu peke yake kule ulikuwa kwanza uruhusiwi. Kwa sasa mnaenda kundi ili mkakate kuni, pia mnarudi kwa kundi kubwa. Baada ya kushtuka kwamba sasa muda mwingi umeshaenda, akiangalia huku na huku wenzake hakuwaona. Yaani akajaribu kutembea lakini pia hakuweza kuwaona. Hivyo akaamua kwenda tu yeye mwenyewe akate zile kuni afu baadaye arudi nyumbani. Akiwa anawaza sasa namna ya kwenda yeye kama yeye, aliona msafara wa siafu. Siafu mnawafahamu? Ndio. Wanatembeaje? Kimstari eh? Yaani wanakuwa wengi kama, yani wanakuwa kama jeshi. Wanatembea kimstari wote, yani wako pamoja. Kwa wale ule msafara ulikuwa katika mstari. Na wale siafu wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo sasa akapenda ule msafara na jinsi walivyokuwa wanatembea katika mstari. Alipofika akawa walikuwa wanaingia kwenye kijishimo fulani. Akafika pale, yani akasimama pale na siafu walikuwa ni wengi sana. Akawaangalia pale, muda unazidi kusonga mpaka wale siafu walivyokuwa wameishia wote kwenye lile shimo. Ndipo akashtuka kwamba hivi natakiwa kutafuta kuni. Basi akaangaza huku na huku, hakuona wenzake bado, na muda unazidi kwenda. Kumbe wenzake baada ya kumkosa wamekaa kule, wamekata kuni, wamerudi nyumbani. Mama yake akaenda akawauliza, mbona Shivania sijamuona? Akasema sasa Shivania wenyewe tumeshindwa kumuelewa. Tukiwa tunatembea tumemuona mtu kama anaruka anaenda kwenye mti fulani, lakini baadaye hatukumuona tena na wala hatukujua ni nini kilicho msibu. Kwa hiyo yule mama akawa yani amebaki anashangaa, akawalaumu wale mabinti wengine, akasema sasa sisi Shivania ndio tulikuwa naye, na sasa tulivyomuona yuko na mambo yake, tukaamua si kuondoka, tulete kuni turudi nyumbani kwa ajili ya kazi Zingine. Akazunguka huku na huku, anatafuta nyumba, kila nyumba, kila akiangaza huku hawezi tena kumuona. Kila akiulizia kwa ndugu jamaa kwamba labda Shivania amerudi ameenda kwa ndugu zake ama kwa marafiki, na marafiki waliokuwa ameenda nao ni wale wadada waliokuwa ameenda kutafuta kuni, lakini sasa hayupo. Mama yule akawa ana hasira sana, yaani anatamani afike pale amchalaze nini viboko, lakini akafikiria hivi, huyu nini kimempata? Wakati mwingine anafikiria kwamba haiwezekana kuna jambo limempata huko porini, lakini mbona hao wenzake wamerudi na kuni na wakumueleza chochote? Akaendelea kutafuta. Kumbe baada ya ule msafara wa siafu kuishia kwenye lile shimo, akaenda tena kufanya nini? Kutafuta kuni. Alivyotafuta kuni, kabla hajaokota zile kuni vizuri, aliona wasichana wengine wanacheza hii michezo yenu ya rede. Rede mnaifahamu? Inachezwaje? Mnarushiana mpira, kwa mwingine anarusha huku, mwingine huku, alafu namponda aliyoko katikati pale uwanjani. Sasa mkimpiga anakuwa amekosa, amebabuliwa, na akidaka huo mpira anambabua nani sasa? Anayezinga kati ya wale wawili. Vizuri sana watoto wazuri, kumbe na ninyi mngeweza kuwa kama Shivania, eh? Kweli. Kwa hiyo Shivania alivyofika kwenye ule mchezo akaona unamvutia sana, yaani akawaomba wale wasichana kwamba naomba na mimi nicheze na ninyi. Wale wadada wakawa wamemruhusu kwa sababu alikuwa tu ni rika lake, kwa hiyo wakaona kwamba huyu pia ni mwenzetu, pamoja na kwamba hawakumfahamu. Shivania sasa naye akaona, akaingia mle, akawa yani alikuwa ni mtaalamu kweli, kila wakirusha mpira yeye anadaka, anawababua wale wenzake. Kwa jinsi alivyokuwa ananogewa, ina maana pia akaendelea kucheza, yaani muda unazidi kwenda, na wala hakumbuki kwamba alienda na wenzake kutafuta kuni. Wenzake walisharudi nyumbani wamefika, lakini yeye anaendelea kufanya nini? Kucheza mpira wa rede kule porini kule na wale wasichana wengine. Wamecheza, yani wamekaa kwa muda mrefu sana, mpaka wale watoto waliokuwa wanacheza nao muda wa chakula ukawa umefika, na maana wale nyumba yao ilikuwa karibu na kule porini. Walivyowaita wakaenda kula, na kwa sababu Shivania pia alikuwa jala siku nzima, akaamua kwenda kuongozana nao. Zamani watoto wazuri, hata ukikuta nyumba wanakula vyovyote vile, na wewe unakaa pale unakula, wala huulizwi na wala huogopi, yaani unajisikia amani tele. Kwa Shivania naye akajumuika na wale wasichana, wakaanza kula kile chakula. Wamekula mpaka pale walipomaliza, wametosheka, wakaondoka. Walivyoondoka wakarudi tena ulingoni katika ule mchezo wao wa rede, wakaanza kucheza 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 mpaka Shivania anakuja kushtuka, akasema mama yangu alikuwa anahitaji sana kuni, na maana mimi nimecheza hivi. Akaingia kufanya nini? Kuokota sasa kuni. Akatafuta kuni zenyewe zilikuwa ni za, yani kutafuta sio kwamba unazikuta tu mahali zimerundikwa pale, ni kwamba aende akikuta kuna mti mkavu anakata, ama kuna kuni huko juu pale anapanda kwenye mti kule, anautoa ule mti mpaka pale zitakapokuwa zimemtosha, yani size ile ambayo anaweza kuibeba kichwani kwake. Akawa amepata kuni za kumtosheleza kabisa ambazo ana uwezo wa kuzibeba, akaanza kufunga. Wakati anafunga zile kuni, ghafla aligeuka hivi akaona mti wa matunda. Ule mti ulikuwa ni matunda matamu sana kwa macho, yani ukiwa ukiuona tu unayatamani, yameiva vizuri sana. Kumbe yale matunda yalikuwa sio matunda ya kula, lakini kwa Shivania, kwa sababu alikuwa peke yake na haelewi kitu chochote, watoto wazuri, akaacha ule mzigo wa kuni, akaanza kufanya nini? Kuchuma yale matunda. Amechukua yale mifimbo mirefu ile, akawa anaipavua vile, ameipavua ya kutosha, akaanza kukaa chini akala. Sasa kwa sababu yale matunda anayokula sio matunda ya kufanya nini? Ya kulika. Na hata ndege, ina maana ni mti ambao ulikuwa umeiva kiasi kwamba hata ndege kule porini alikuwa hawezi kuchukua wale. Unajua ndege wakikuta matunda yale mazuri ndio mjue kwamba ndege pia wana akili, watoto wazuri. Ina maana kama ni matunda yale hayaliki na binadamu, hata ndege hawezi kufanya nini? Kuyala, kwa sababu akila yatafanya nini? Yatamdhuru. Kwa hiyo Shivania akachukua yale matunda akaanza kula. Akala mpaka pale alivyoona kweli ametosheka. Ile anamaliza kwamba anatosheka, ageuke kwenda kuchukua kuni zake arudi nyumbani, tumbo likaanza kuvimba. Tumbo limemvimba, yani sasa kiasi kwamba linamvimba, anahema, hawezi tena kutembea.
Anafikiria, alafu kule yuko peke yake, yani hana msaada wowote ule. Yani akajilazimisha kwa shida mpaka akakaa chini. Alivyokaa chini, hana msaada wowote, yuko peke yake, akaanza kulia, yani hata kulia analia kwa shida, yani sauti inaanza, yani inatoka kidogo kwa mbali sana, kutokana na lile tumbo kadri linavyozidi kuvimba kila dakika. Wakati anaendelea kulia vile, analia, anajifikiria, anashika tumbo hivi, kukatokea bibi mmoja, bibi kizee tu mmoja. Akamuona alivyokuwa anahangaika, alivyohangaika akasema mtoto atakuwa na shida. Alivyofika akamfuata, akamsogelea, wewe mtoto una nini? Yaani hata kusema kwa sauti hawezi, anashika anaonesha nini lile tumbo alivyokuwa linamuuma. Yaani anafanya, yani anajitahidi sana kutoa sauti, lakini sauti yake haifiki popote. Bibi akamuuliza, umekuwaje? Umekula nini? Ananyosha, anatoa kidole, ananyosha vile kuonyesha yale matunda kwenye mti. Kujieleza kwenyewe anajieleza, yani hawezi kutoa sauti. Yani anazidi yani anamuonesha tu anavyoumia, anamuonesha kwa ishara, kwa mkono vile anavyoumia lile tumbo lilivyokuwa limeshajaa. Bibi akatafakari, akasema Yule bibi bahati nzuri, watoto wazuri, alikuwa ni mtaalamu wa mitishamba. Akazunguka huku na huku, yani anatafuta ile miti ambayo itaweza yenye ile dawa, maana si kila mti una dawa. Kwa hiyo akaangalia, akatimaye ndo akaona ule mti wa mpera. Mpera mnaufahamu? Mnayo majumbani? Kama hamna mwanze kupanda, kwa sababu ule mti ni dawa. Vizuri. Kwa akaenda akachukua yale majani ya mpera, akaona kwamba akimpa kutafuna kwa jinsi alivyo hawezi. Bibi yule akachukua akaanza kuuponda, atwange wapi ana kinu, akachukua tu jiwe na yale majani mengine akawa anaupanda. Na ule unatakiwa apate yale maji, apate tu maji yake, akinywa tu pale anatapika kwa haraka sana. Akamaliza alivyo, akawa yani sasa hakuwa na kitu chochote, maana bibi alikuwa anakatiza tu kule porini, kumbe alikuwa katika kutafuta dawa zake ambazo zinamsaidia katika utabibu wake. Kwa hiyo akawa baada ya kupata ile maji maji ya kutosha, ndo akawa akamwambia achame hivi, yani kuachama kwenyewe na achama kwa shida yule mtoto. Akawa anafanya hivi, akaachama akaachama, bibi akajitahidi akakamua. Alivyokamua akamwambia meza, akameza, yani anamlazimisha, amemsimamia pale ameze. Akawa amemeza. Alivyomeza bibi tena akarudia, akamweka tena mengine akaweka, meza meza. Yani baada ya dakika 15 watoto wazuri, Shivania akaanza kutapika. Yani ametapika kiasi kwamba ukimwona unajua kabisa labda huyu mtu anakata roho. Bibi akakazana, akiwa amemaliza kutapika vile, akakamua tena yale nani mengine, akawa anatwanga twanga kwenye lile jani, anamnywesha tena, huku anaendelea kufanya nini? Kutapika. Ametapika huku nyumbani mama yake, yani ameshashikwa na hasira, anafikiria atakapofika tu lazima atamtandika viboko vya aina yake. Umeona eh? Kwa sababu hawezi kumwagiza yeye afike kule aanze kufanya nini? Kucheza. Yani alijua tu kwa sababu Shivania anapenda kucheza, kwa hiyo atakuwa yuko katika michezo. Kumbe huku hajui kilichompata kwamba amekula matunda mpaka matunda yanataka fanya nini? Kumuua. Akakaa pale, amemaliza bibi. Baada ya bibi kumhudumia, hakikisha ametapika kabisa mpaka lile tumbo likarudi katika hali yake ya kawaida. Alipomaliza pale, yani hakuna hata maji kwamba anawe, wako porini na bibi yuko katika kutafuta dawa zake katika utaalamu wake ule za utabibu aliokuwa anaufanya kule. Akamuuliza, Shivania unaendeleaje? Maana baada ya kupata nafuu akamuuliza unaitwa nani? Akamtajia kwamba mimi naitwa Shivania. Mtoto wa nani? Akamtajia mama yake. Kweli bahati nzuri yule bibi akawa anamfahamu mama yake. Akasema umekuja kujaje huku? Akasema mama aliniagiza nije kutafuta kuni, kwani nyumbani kuni hamna. Akasema kwa nini mama yako amekuruhusu kuja huku porini peke yako? Akamwambia kwamba tulikuwa na wenzangu, lakini wenzangu walivyofika, yani sasa akasingizia uongo kwamba wenzangu walivyofika walikuwa wao wanakata haraka haraka, kwa walivyopata tu kuni kwa haraka wakaniacha huku porini, mimi sijapata kuni. Kwa hiyo nimeogopa kurudi nyumbani bila kuni kwa sababu mama atanigombeza. Akamchukua pale akamwambia sasa hizi kuni utaweza kuzibeba? Bibi akamwambia kwa sababu hali hii ulivyotapika sana huwezi kubeba nini zile kuni. Yule bibi akajitolea akabeba zile kuni, akaacha hata ile kazi aliyokuwa anaifanya kule porini. Sasa ameshapata unafuu, yani baada ya ile kutapika ile akawa ni mzima kabisa.
Walivyomvusha tu kutoka kule porini, bibi akampa mzigo wake wa kuni, akasema kama unaendelea vizuri ni bora ufanye nini? Uondoke. Akamwachia zile kuni zake. Yaani Shivania alikuwa ni mtoto ambaye anapenda sana kucheza. Baada ya bibi tu kumwachia zile kuni, ametembea hatua chache watoto wazuri, akakuta kundi lingine la watoto wanafanya nini? Wanacheza. Wanacheza, wanaruka kamba. Na kuruka kamba pia anapenda sana kwa sababu ameshazoea michezo mbalimbali. Akatua mzigo wa kuni yule mtoto, akaenda tena kuwaomba wale acheze nao. Wale wakamwambia sisi hatuna shida, wewe njoo tu. Shivania yani akawa anaruka vizuri sana. Wenzake wakawa wanamfurahia kwa sababu walikuwa hawawezi kucheza kama yeye alivyokuwa anacheza. Unajua mtu kama ni kitu anacho, yani ni kipaji anacho, kwa hiyo lazima anaonesha kipaji chake kweli. Wakaanza wenzake kumhoji, wewe unafanyaje hivi? Akaanza kuwafundisha hatua kwa hatua mpaka alivyofanikisha ule mchezo. Wakamuomba kwamba siku nyingine tena arudi ili awe aje awafundishe vizuri na wao waweze kucheza vizuri kama yeye. Walipomaliza pale, Shivania ndo akaja kushtuka, muda umeenda, akajitusha tena mzigo wake kurudi wapi? Nyumbani. Huku nyumbani watoto wazuri, yani mama yake alikuwa ameshakuwa na hasira. Kwa hiyo yani anamfikiria, yani ana fimbo tayari alishaiandaa. Akasema atakapofika tu lazima huyu sitomuuliza chochote, lazima nifanye nini? Nimtandike kwanza. Akafika pale, alivyofika tu akatua mzigo wake pale chini. Alivyotua tu ule mzigo, akaenda kwa mama yake alivyokuwa anakaa. Mama yake kwani alitaka hata kumuuliza watoto wazuri, akachukua fimbo akaanza kumtandika kwa hasira zile alivyokuwa na hasira. Alivyokuwa anamtandika vile, fimbo ikafanya nini? Ikakatika. Ilivyokatika ikarukia moja kwa moja kwenye jicho la nani? La Shivania. Shivania kwa vile sasa si analia mama nini na nini na nini, wala mama yake anaendelea tu, wala hajaona kile kifimbo kijiti kilichovunjika kikaingia mpaka kwenye jicho lake. Yani anaona sasa, anaona kama vile anazidiwa, akaanguka chini. Alivyoanguka chini akalia kwa sauti kubwa akasema, mama unaniua, jicho hili unaniua, unanitoa jicho. Ndipo mama yule mpaka alivyomaliza kupiga na hasira zimemtoka ndo kumwacha sasa. Wakati anamwacha sasa, kumbe kile kijiti bado kiko kwenye nini? Kwenye jicho. Akimuita hawezi kuinuka. Umekuwaje mama, umeniumiza jicho. Kuja kutoka kumwangalia watoto wazuri, jicho ndo linatiririka tu hivi machozi. Kile kijiti, na maana kile kijiti kilivunjika tu hivi kidogo, kikawa kimerukia kwenye jicho. Akamwangalia hivi ndo anakuta kijiti. Sasa yule mama pia hana utaalamu wowote ule, akaanza kupiga kelele na yeye anaomba sasa msaada. Huu msaada ataupata wapi? Yaani alivyoendelea kupiga kelele huku Shivania anaumia na nini? Na maumivu ya kile kijiti. Kumbuka jicho watoto wazuri, yaani linahitaji uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu likiingia kitu chochote kile unaweza ukaua jicho. Kwa wakati anaomba msaada vile, watu wakawa wanatoka, na zamani zile nyumba zilikuwa ni mbali sana, mpaka mtu aje akusikie, watu wakuja wawili watatu, labda wawili watatu wakujua. Vipi wanakuta mama Shivania umekuwaje? Akasema Shivania, yani aliogopa kusema nimempiga. Shivania ameumia. Ameumia na nini? Wakawaleta wakawa wanamuonesha. Kumwangalia kijiti kiko kwenye jicho, jicho ndo linatiririka nini? Machozi. Wakamkumbuka kwamba kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa Bibi Njuguna. Bibi Njuguna ndo mtaalamu wa hivi vitu. Bibi Njuguna huyo watoto wazuri sehemu nyingine, bali ni yule aliyomkuta wapi? Shivania kule porini, amekula yale matunda na tumbo limefanya nini? Limemjaa. Kwa hiyo akasema kwamba Bibi Njuguna yupo ni mtaalamu, twendeni tumbebe Shivania hadi kwa Bibi Njuguna atamsaidia. Wakaondoka. Walivyofika kwa Bibi Njuguna walimkuta naye ndo ameingia ndani, ametoka tu kurudi katika zile shughuli zake. Walivyofika, bibi yule kwanza akashtuka, kuna nini jioni hii? Maana ilikuwa ni jioni, muda jua limeshazama zama. Kufika kule akamwambia kwamba mama Shivania mwanae amefanya nini? Ameumia. Alivyosikia jina la Shivania akasema mtoto si ndo nilimkuta kule porini? Akanitajia kwamba anaitwa nani? Shivania. Amekuwaje? Mbona aliendelea vizuri? Sasa akafikiria kwamba yawezekana yale matunda alokula yamezidi kufanya nini? Kumuathiri. Ina maana labda baada ya muda si mrefu labda ile hali ilimrudia tena, huenda kuna vipande ambavyo havikuisha katika tumbo lake katika baada ya kumpa ile dawa ya kutapika. Akamuita, alipofika kuja kumuonesha anakuta ana kijiti kwenye jicho. Akasema sasa amekuwaje? Mama yule ndo akasema kwamba huyu mtoto Aliondoka na wenzake toka asubuhi kwenda kutafuta kuni, lakini ndo anarudi sasa hivi. Kwa mimi nilipofika kwa hasira, nikachukua fimbo nikamtandika. Kumbe wakati nimemtandika, kijiti kikawa kimeruka kimeingia kwenye jicho lake, na sasa ndo sasa hatuwezi chochote. Bibi yule akasema kwamba ndiyo dawa ninayo, lakini kwa sasa hivi sina, mpaka kesho asubuhi. Ina maana giza limeshaingia, kwa mpaka tena kesho yake asubuhi arudi tena kule porini akatafute nini zile dawa. Kwa hiyo ikabidi sasa siku hiyo Shivania na mama yake hawakurudi tena nyumbani. Yaani waliona tena muda wa kurudi nyumbani tena unapoteza nini muda, ikabidi walale tena pale pale nyumbani kwa Bibi Njuguna. Asubuhi mama yule, bibi yule alidamka asubuhi sana akaenda kutafuta zile dawa. Kwa bahati nzuri alivyofika tu ule mti ambao wanautumia kwa ajili ya vijiti vinavyokuwa vinaingia kwenye macho aliupata vizuri, akakata kama nani hiyo hayo magamba kwenye huo mti kwa mawe hapo. Alivyofika ina maana anautengeneza vizuri, alivyopata akapata ile dawa ya kudondoshea kwenye lile jicho lake. Na kwa bahati nzuri alivyomdondoshea, baada kama ya masaa kama mawili kile kijiti kilidondoka na yale machozi yalikuwa yanamchirizika. Kilivyotoka akamuonesha, akamwambia kwamba mama, siku nyingine hata kama mtoto umemwagiza na amechelewa kurudi, usimwadhibu tu pamoja na kwamba una hasira. Inabidi kwanza umuulize, yawezekana kuna jambo lililompata. Kwa ndo akakaa pale akaanza kufanya nini? Kumsimulia kwamba kwanza huyu mtoto wako nimemkuta kule porini amekula matunda. Yale matunda yalikuwa yamemvimbisha nini? Lile tumbo lake, na yale matunda yalikuwa matunda yale ambayo hayaliki na binadamu. Kwa alivyo yale matunda ni yana hatari sana, yamemvimbisha tumbo na nimemkuta kule porini, mimi ndiye niliyemsaidia nikampa dawa. Yule mama kwa kweli alisikia nini? Unyonge sana. Maana aliona kama vile amemwadhibu mwanae bila kujua, kutokana na nini? Na hasira alokuwa nayo. Kwa hiyo akaendelea kukaa pale kwa Bibi Njuguna mpaka wiki nzima wa kurudi nyumbani kwao, ili aweze kufanya nini? Kuendelea kupata dawa. Maana sasa jicho limeshakaa na kijiti kwa muda wa siku mbili, sasa ndo amekuja kuliondoa na sasa lina maumivu makali. Kwa akaendelea kutibiwa pale, lile jicho baada kama ya wiki mbili tatu lilipona, lakini alikupona kama vile jicho ambalo lilikuwa linaona kama macho mengine. Na lile jicho lake alikuweza kuona tena. Mama yule akajilaumu sana, kwa nini alifanya vile. Wakakaa pale, Bibi Njuguna akamsihi kweli, akamwambia kwamba siku nyingine usirudie kumwadhibu mtoto unapokuwa na nini? Na hasira. Jitahidi kupunguza ile hasira, kwa maana ya kwamba hata kama amefanya kosa, mwache kwanza mtoto atulie, na wewe utulize hasira yako, ndipo uweze kufanya nini? Kumwadhibu. Kwa hiyo toka siku ile watoto wazuri, Shivania alibaki na jicho moja, lingine alikuweza kufanya nini? Kuona, kutokana kwamba na kupenda michezo kupitiliza na kutotii maagizo aliyokuwa amepewa na mzazi wake. Na hadithi yetu imeishia hapo.
Mighty jungle, the lion sleeps tonight.
Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Shangazi hapo.
Tusipende michezo kupitiliza.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tusipende michezo kupitiliza. Watoto wazuri kweli, anachosema mtoto mzuri. Michezo ikipitiliza pia inaleta nini? Athari kwa upande mwingine. Ina maana Shivania alivyokuwa anacheza, na maana wenzake wamemwacha kule. Ina maana asingepitiliza na ile michezo, angeenda kuokota na wenzake kuni vizuri, angerudi nyumbani kwa wakati, wala mama yake asingefanya nini? Asingemwadhibu. Lakini yeye amependa michezo mpaka amepitiliza, mpaka wenzake hawaoni. Ameanza na vipepeo, mara siafu, mara amekuta wacheza rede naye akaingia nao, mara mpaka akakuta kisanga cha nini? Cha matunda ambayo hayaliwi na binadamu. Cheza kwa kiasi, kila kitu kifanyike kwa kiasi. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Shangazi pale.
Tusipende kula vitu tusivyovijua.
Vizuri sana mtoto mzuri, tusipende kula vitu ambavyo hatuvijui. Watoto wazuri, si kila kitu unakiona kinafaa kwa fanya nini? Kwa kulika. Vitu vingine vina hatari, vina sumu. Kwa unakula matunda unaona hivi, wewe umekuta matunda yamejaa mti mzima. Ina maana haya matunda hakuna hata mtu alopita pale akayaona kwamba yanafaa kwa kulika.
Na pia watoto wazuri, hivi vitu naviona vinapendeza hivi, vingine ni nini? Ni sumu. Kwa hiyo unapokuwa unakula kitu, angalia kwamba hiki kitu kina madhara, kitaniathiri. Na pia fikiria, huu mti matunda yote ina maana hakuna mtu hata aliyopita hapa ama ndege aliyopita hapa ka. Yaani ukitaka kuangalia kwamba haya matunda pia yafaa kwa kulika na binadamu, unaangalia lazima kuna mengine yamelika pale, ndege wamefanya nini? Wameyadonoa. Ukikuta pale kuna alama kama hizo ama matunda yanayo yamedondoka dondoka chini na yamelika, wewe unaweza kufanya nini? Kuchukua haya matunda ukachuma ukafanya nini? Ukala. Kwa watoto wazuri, tuepukane na vitu kama hivyo. Mwingine hadithi inatufundisha nini? Jomba hapo.
Tuwasaidie wenzetu wakiwa wana shida.
Vizuri sana mtoto mzuri. Hadithi yetu pia inatufundisha tupende kuwasaidia wenzetu mara wanapokuwa na shida. Mtoto mzuri, mnajua huduma ya kwanza? Huwa mnaitoa mashuleni? Kwa mwenzako akianguka unamsaidia, alafu unaenda kuripoti kwa nani? Kwa mwalimu. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ndio iwe kama hivyo yani. Mwenzako amepata una shida, penda kumfanya nini? Kumsaidia, ndio huduma ya kwanza hiyo unamfanyia mwenzako ili afanye nini? Uokoe maisha yake. Ina maana ile huduma ya kwanza unayompatia ile inamuondolea nini yale nini maumivu, na mgonjwa aweze kupata nini nafuu. Kwa tufanye kama Bibi Njuguna alivyomkuta Shivania kule porini. Kwa huduma kama hiyo ni muhimu sana kwa watoto kama ninyi, ili muweze kuokoa maisha ya nini ya wenzenu wanapokuwa wanapatwa na nini shida.
In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.
Mara baada ya kuona na kusikiliza hadithi kutoka kwake Auntie Teddy, na sasa tusikilize ujumbe wa wiki hii.
Sasa watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Halikadhalika watoto majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba wazazi tusipende kuadhibu watoto mara tunapokuwa na nini? Na hasira. Hasira watoto wazuri ni mbaya. Kwa wazazi wenzangu, naomba tujihadhari na hili. Hawa watoto ni wa kwetu. Ukimwadhibu mtoto kwa hasira, unaweza ukamletea nini? Matatizo. Najua hasira ni mbaya sana. Kwa unapojua kwamba una hasira, ni bora tu utoke pale nyumbani, uende hata ukatembee kwa rafiki yako, ili ujue kwamba huyu mtoto nitakuta afanya nini, amesharudi. Kwa hiyo yani hasira kwa kweli jamani, tujitahidi kutawala nini? Hasira. Hasira ni mbaya, unaweza ukamuua ama ukamsababishia matatizo mtoto wako, afu baadaye ukaanza kujuta. Tumemwona mama Shivania ameanza kujuta, afu alikuwa na mtoto peke yake ambaye ni nani? Ni Shivania. Kwa hiyo tujifunze kutawala hasira na tusipende kuadhibu hata walimu mashuleni, tusipende kuadhibu watoto tukiwa na hasira. Unaweza ukamwadhibu mtoto ukamuumiza, afu baadaye ukaanza kujilaumu wewe mwenyewe. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu iliyokwisha pita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.
Mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi cha Hadithi Club kwa siku ya leo. Usikose kutazama kipindi cha watoto wetu live show kila Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 4 hapa Super Brand na ITV. Na kitu kingine nataka niwaambie kwamba kama umepitwa na kipindi chochote cha watoto wetu, kipo YouTube. Nenda YouTube, andika watoto wetu, utaweza kupata vipindi mbalimbali kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumapili. Mimi naitwa Amani Suleimani, mpaka siku nyingine, asanteni sana na jioni njema.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Symbol 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.